Huwezi kufurusha watu wale wanategemea jasho yao, wale wanategemea kufanya kazi kwa bidii, waende kuleta produce kutoka kwa mashamba, walete kufanya biashara hapa, nguo, vitu mbalimbali.
Kwenye kikao na waandishi wa habari mapema leo hii nyumbani kwake, Wamunyinyi amesema kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma chini ya Gavana Kenneth Makelo Lusaka imekosa utu wakati wa ubomozi huo.
Tunaweza kuunga mkono, sisi hatufanyi tu siasa hivi hivi, tunaweza kuunga mkono good programs kama ya kuboresha mji wa Bungoma, ndio, but huwezi kufurusha watu wale wanategemea jasho yao, wale wanategemea kufanya kazi kwa bidii, waende kuleta produce kutoka kwa mashamba, walete kufanya biashara hapa, nguo, vitu mbalimbali ile wanauza, alafu na wafurusha kutoka mahali wanafanyia bila kupatia alternative. Na hiyo unafanya pia ukishatoa watoto kwa scholarship program. Watoto wametolewa scholarship program ni wengi, thousands wale wametolewa scholarship program. Wazazi wao ndio wale wale wanafurushwa, wale wafanyabiashara wadogo, wenye vioski, wenye vibanda, wenye hawkers, wenye jua kali.
Aidha amesema kuwa huenda Wakenya wakajipata katika hali ngumu ya kiuchumi, akikosoa semi za naibu rais Rigathi Gachagua kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaendeshwa kama kampuni.
Kufuatia statement ya Deputy President ya kusema kwamba Kenya sasa iko na shareholders, na kama wewe huna share hauna chochote kwenye serikali hii ya sasa. Na sisi tunajua nchi ya Kenya ni ya Wakenya wote. Serikali ambayo iko imechaguliwa inaserve Wakenya wote, hata kama hawakuunga mkono uchaguzi wa hiyo serikali, lakini kwa sababu serikali is in place inafaa kutumikia Wakenya wote.
Kwenye kikao hicho, Wamunyinyi alikuwa ameandamana na wawakilishi wadi Cornelius Mahano, Anthony Luseneka na Jeremiah Kuloba wa wadi wa Khalaba, Bukembe West na Township mtawalia.
Hatukatai maendeleo, lakini upangie watu mahali wanaenda. Ukiwahamisha hapa, waonyeshe kuwa wanaingia mahali hapa. Mahali ambapo unawapeleka pawe na choo, pawe na maji, pawe na stima ambayo inahusu usalama wao na vitu vingine vinavyoweza kumsaidia mwanadamu wa kawaida.
Katika makadirio ya serikali tunaambiwa ya kwamba mwaka jana tulikusanya ushuru katika Bungoma County milioni 500, na tunatarajia huu mwaka wa serikali wa pesa za serikali kupata ushuru kadiri ya milioni 750. Sasa ninashangaa ikiwa tunafurusha hao wafanyabiashara wadogo wadogo na ndio wanatuchangia katika ukusanyaji wa ushuru hapa Bungoma, tutafikishaje ile milioni 750?
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.